Wakati klabu cha soka cha Simba kikiibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar ya Turiani mkoani Morogoro, uongozi wa klabu hiyo umesema ni jambo zuri kuwa rais wa nchi anayependa michezo kiasi cha kuongeza motisha katika utafutaji magoli muhimu ya kuzivusha timu katika michuano ya kimataifa. Msemaji wa klabu hicho Ahmed Ali amesema hayo kutokana na ofa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa kiasi cha shilingi milioni 5 kila goli itakayopatikana kwa timu za Simba na Yanga. Si tu Rais Samia anayetaka tuende mbele, bali anaingia kwenye watafutaji magoli, kwa maana kununua goli katika mechi ngumu kama hizi. Anamaanisha anataka wachezaji wacheze jihadi ili kupata lengo moja tu, timu ishinde na kupata pointi muhimu. Jambo hili kufanywa na mtu mkubwa kama rais wa nchi inatia moyo, ukizingatia anayefanya haya si mtu wa kawaida, isipokuwa raia namba moja kwenye taifa letu. Hivyo wao kama Simba wanamwahidi makubwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mechi yao dhidi ya Horoya Jumamosi ijayo kwa lengo moja tu la kufuzu hatua ya robo fainali katika michuano ya kimataifa inayoshirikisha timu za Simba na Yanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amejitokeza kununua goli litakalopatikana kwa kiasi cha shilingi milioni 5, ambapo mpaka sasa Yanga wamevuna milioni 30 kwa kufunga magoli 6, huku Simba wao wakipata shilingi milioni 10 kwa kufunga magoli 2.